Hivi ni nani aliyekuaminisha kwamba eneo lako ni dogo na haliwezi kujengeka? Ndiyo, namaanisha kwamba kuna baadhi ya watu kuna maeneo wanayaona ni madogo sana, na hata kwa kutazama pia ni madogo, na nahisi aidha alitapeliwa hapa, nilipoteza pesa na siwezi kujenga chochote. Nikwambie tu inawezekana, na kama unavyoweza kuliona ile jengo lilivyojengeka hapo ndipo ambapo kiwanja kinaishia. Unazoziona hizi kuta za pembeni hizi za chini hizi ndizo ambazo zinaishia kwenye kiwanja au kwenye mpaka wa kiwanja. Ndiyo, haka kiwanja kamekaa kwa namna fulani hivi kama kabastola. Unaweza kuona namna gani ambavyo kanaonekana hapo. Na hapa nataka nikwambie, ramani hii imeweza kutengenezeka vizuri tu na muhusika mpaka ameshangaa na kuamini kwamba imewezekanaje kutengeneza kitu kama hichi kwenye eneo lake. Jengo lina chumba kimoja self, sebule na jiko, lakini kuna choo cha public kwa nje kwa ajili ya watu ambao wataka kuja kuwa wanatembea hapa. Kumbuka hili ni eneo zima limejengeka, kwa hiyo ndio maana tumeweza kuweka kichoo cha public hapo katika kieneo kilichobakia, kwa sababu kusije kukabakia wazi, lakini kila kitu kiko on set. Unaweza kujiuliza shimo la choo linakaa wapi? Jibu liko wazi kabisa, nafikiri sihitaji sana hata kulielezea hapa. Ninachoweza kukisema ni kwamba nyumba kama hizi hapa unaweza ukaijenga katika kiwanja chako kidogo hicho kwa lengo la kufanya biashara, ukapangisha hapo, kwa sababu ukijenga nyumba ikawa na muonekano mzuri kama ulivyo hapa na mpangilio huu ulioko hapa, cha kwanza itakuongezea thamani na pia itamfanya mtu kuona ipo haja yeye kuweza kuishi hapo, na pia itakuwa ni nyumba ambayo haitamfanya mtu aone kwamba yupo anaishi kwenye kiwanja kidogo. Hapana, kwa sababu kitu ambacho anachokitumia au jengo ambalo anaishi ndani yake ni jengo zuri na lenye hadhi ya kutosha tu. Lakini pia choo cha public kicho hapo kwa ajili ya watu ambao wanakuja kutembea hapo. Yote ni kuhakikisha kwamba hii jengo kwa ujumla linakuwa liko full na linakuwa lina uwezo wa kujitegemea lenyewe na wengine ambao hawatakuwa wakihusika ndani ya jengo hili hapa pia kulitegemea. Lakini pia ukijumlisha majengo yote mawili haya utayajenga kwa jumla ya tofali 1000. Sawa, tofali 1000 za blocks. Lakini pia jengo kuu linatumia jumla ya bati za futi 10, bati ni 18, na kijengo cha mwisho hapa, kijengo kidogo chenyewe kinatumia bati 4 tu za 10 feet, bati 4 za futi 10. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo mpangilio ulivyo. Mpangilio ni mzuri sana, na unaweza ukajiuliza imekuwaje, lakini nikwambie kitu kimoja, ramani zote huwa tunazidesign kulingana na vile ambavyo wewe unataka, lakini pia kiwanja chako kilivyo. Hii ndiyo namna ambavyo jengo linaonekana, ni zuri la kisasa kabisa. Sasa hapa nafikiri unaweza ukanielewa zaidi nitakapokuwa nikizungumzia mipaka ya hichi kiwanja. Vile unavyoona hizi kuta za nje za pembeni kabisa ndizo ambazo zinatumika kama mpaka wa kiwanja, na ndio maana unaweza kuona hazina hata dirisha, kwa sababu ni kuta ambazo zimetumika pia kama kuta za fence. Hii huwa ni namna ya kudesign majengo na kuyafanya yawe katika namna ambayo eneo lote litumike kwa faida. Sawa, kwa hiyo kama utataka kutumia eneo lote kwa faida na eneo lako ni dogo, basi utalazimika kufanya hivyo. Ukitumia mbinu hii ya kudesign kuta za nje ziwe kuta za fence, lakini kwa upande wa ndani pia zitumike kama kuta za nyumba, basi hii itakupunguzia eneo litakalohitajika kutumika katika kiwanja chako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umejenga lakini bado kiwanja chako kinadai, ikiwa tayari umeshajenga nyumba kubwa tu yenye nafasi ya kutosha. Lakini pia nikwambie tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zinapatikana mitandao yote ya kijamii, namaanisha Instagram na mitandao mingine yote ya kijamii tunapatikana huko na jina ni lile lile, Makazi Mpanda. Kwa hiyo nenda huko search Makazi Mpanda, then utatupata. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube ili uweze kupata content zote ambazo tunakuwa tunaziweka huko, lakini pia Facebook na mitandao mingine yote, hakikisha mtufollow na unakuwa karibu na sisi kama Makazi Mpanda. Nikutakia wakati mjema, lakini pia hakikisha tu umeendelea kuzitazama ramani hizi na ramani nyingine nyingi tu ambazo tunaendelea kuziweka ili ujiandae na kujiweka katika namna salama ya kuhakikisha kwamba unajua vitu vingi zaidi kuhusiana na ujenzi. Siku utakapotaka kuanza kufanya ujenzi, kuna namna fulani nitakurahisishia, kwa sababu vitu vingi utakuwa tayari unavifahamu kwa namna yake au kwa uzuri wake. Sawa. Lakini pia kwa wale ambao wana mipango ya kujenga baadaye sana, nao wana muda mzuri zaidi wa kujifunza. Wewe ambao unataka kujenga sasa hivi, basi hii ni fursa kwako pia kuhakikisha kwamba kila kitu unakitambua na unakijua kwa namna yake na kwa ukubwa wake. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.